Kila mtu kwenye nafasi yake, daktari, nesi, hebu fanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi hii. Mama ni mwanademokrasia, mama ni mpenda haki, mama ni mwenye upendo. Wewe ambaye unafanya kazi chini ya mama ili kumsapoti mama, lazima ufanye kazi kwa kuwapenda watu na kuwatenda haki. Kwa nafasi yangu kama kiongozi, nimetembea sana karibu wilaya zote na kata nyingi hapa Geita na Bukombe ikiwa mojawapo. Malalamiko mengi ni ya watumishi wa serikali kutowatendea haki wananchi. Hivi mwananchi mwenzangu, wewe ambaye ni mwanamke, unapofanya kazi kinyume na maadili, ni kweli wewe una nia njema na Mheshimiwa Rais wetu? Basi ni wasihi wanawake wenzangu, ukiwa kwenye madaraka, jitahidi kufanya kazi kwa maadili na utatimiza ndoto zako. Tunayo changamoto wanawake, tunaishi unalala, unaamka, mradi mwanaume kaacha kodi ya meza, asipoacha unaanza kulalamika, hajaniletea la kula leo, sijui itakuwaje. Hebu tuwe na malengo wanawake. Kuwa na ndoto mwanamke, kuwa na tamaa ya kuwa mtu fulani, kufanya jambo fulani. Ni mwanamke ndio anayeleta maendeleo kwenye familia. Sasa wewe mwanamke ambaye unaishi bila kuota, bila kuwa na vision, nyumba yako itakuwa utaishia kupanga tu mpaka unastaafu, unakuja kufukuzwa na serikali. Kwa hiyo ni wasihi wanawake wenzangu, mbali na kuajiriwa, tutafute vibiashara vidogo vidogo, tufungue vibubu ili tuweze kujimiliki.
Kwa hiyo niwaombeni sana wakina mama, jitokezeni mkajiunga kwenye nafasi za uongozi mbalimbali, hata iwe ni nafasi ya kitongoji, nenda, usiogope, thubutu, kwa sababu wewe unaweza. Lakini jambo la mwisho naomba nizungumze kuhusiana mama na malezi kwa watoto. Pamoja na mambo yote mazuri tunayoyafanya, pamoja na kupendeza kote, pamoja na kutafuta maokoto, tafuta maokoto unavyofanya, lakini hakikisha unalea familia yako, unawalea watoto wako. Mfanye mtoto wako, mfanye mtoto wako, asante sana, mfanye mtoto wako kwako awe ni wewe, uwe ni mzazi kwa mtoto. Usimfanye mtoto wako kuwa rafiki, umri unakuwa bado hujatimia. Wazazi wengi hapa wanawafanya watoto wao ni marafiki, mwisho wa siku watoto wanafanya vitu ndivyo sivyo, anabadilika kuwa mwanamke. Ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja, kina mama, tushikamane, tuhakikishe tunawalea watoto wetu katika maadili mema. Ndugu zangu, hata haya yote tunayafanya bila kuwalea watoto wetu katika maadili mema, tutakuwa tumekwama sana. Hili linasikitisha sana. Taifa la kesho litakuwa ni taifa la aina gani? Kwa hiyo niwaombeni sana wakina mama, tufanye mambo yote, lakini tuhakikishe tunawalea watoto wetu katika maadili mema.